Ikungi ni miongoni mwa halmashauri za wilaya sita katika mkoa wa Singida. Halmashauri hii ni kati ya halmashauri za wilaya zilizoanzishwa nchini mwaka 2013. Tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, halmashauri ya wilaya ya Ikungi, kama ilivyo kwa halmashauri nyingine nchini, imekuwa ikipokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Tangu halmashauri ya wilaya ya Ikungi ianzishwe, serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi, kama anavyoelezea mkuu wa wilaya hiyo Bwana Edward Mpogolo.
Wilaya ya Ikungi na watu wake ushirikiano ni mzuri sana, na sisi kama serikali tunaendelea kuimarisha ushirikiano na halmashauri yetu ya Ikungi. Jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha halmashauri hii inawaletea wananchi maendeleo ya kutosha, na ndio maana katika vikao vyetu ambavyo tunaongea na ndugu zetu baraza la madiwani, tunaendelea kuasisitiza kuimarisha ushirikiano, tunaendelea kusisitiza kuhakikisha Ikungi inakuwa moja, tunaendelea kusisitiza kwamba upendo miongoni mwa watumishi wa halmashauri wanakuwa namba moja, lakini pia kuhakikisha taasisi zote za kiserikali katika wilaya ya Ikungi na halmashauri inafanya kazi pamoja.
Utekelezaji wa miradi ya maendeleo umefafanuliwa zaidi na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Justice Kijazi, ambaye amesema katika kipindi cha miaka 5 tangu kuanzishwa kwake, wananchi wamenufaika na miradi mbalimbali katika sekta za afya, elimu, nishati, maji na miundombinu.
Serikali ilikuwa ikitoa pesa za maendeleo katika halmashauri mbalimbali nchini kwa ajili ya kuziwezesha kutekeleza miradi mingi ya maendeleo, halmashauri ya Ikungi ikiwa ni halmashauri mojawapo ambayo ilikuwa ikipata pesa za maendeleo. Katika sekta ya afya, halmashauri iliweza kupokea takriban bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa vituo viwili vya afya, lakini vile vile kwa ajili ya kupeleka madawa kwenye na vifaa tiba kwenye vituo hivyo. Lakini vile vile tulipokea takriban shilingi milioni 152 kwa ajili ya kujenga zahanati katika kituo cha Uliampiti. Katika sekta ya elimu, kwa mwaka uliopita pesa za maendeleo tulizozipokea ni takriban milioni 269, na pesa hizi zilikuwa kwa ajili ya P4R, lakini vile vile Equip kwa ajili ya kwenda kutengeneza miundombinu mbalimbali kwenye shule zetu. Katika sekta ya sekondari tumeweza kupokea takribani milioni 438, lakini vile vile katika maji, serikali kwa kuliona hili imeweza kutupatia takribani visima 28, ambao visima hivi vimeweza kutawanyika katika halmashauri yetu ya wilaya Ikungi ambayo ina majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Mashariki na jimbo la Magharibi. Mtandao wa visima huu umegharimu bilioni 1 na milioni 800. Tulisaini mikataba ya kuweza kutandaza mtandao wa mabomba kwa ajili ya kuwapelekea maji karibu wananchi. Katika sekta ya umeme, mwaka uliopita serikali iliweza kutupatia pesa kwa ajili ya mradi wa REA namba 1 na REA namba 2, lakini vile vile alamu ya tatu ambayo tutaitekeleza mwaka huu tumeweza kupata takribani vijiji 70. Kwa vijiji 70 hivi vitasambaziwa umeme. Hii itakuwa ni ahueni kwa wananchi wetu na itaweza kuspeed up shughuli za maendeleo ambazo wanazifanya katika vijiji vyao. Katika sekta ya ujenzi tumeweza kupokea takriban bilioni 1 na milioni 43 ambazo ni pesa za Road Fund, na pesa hizi zote zimeenda katika kutengeneza miradi mingi ambayo iko vijijini kwa ajili ya kurekebisha barabara na madaraja ambayo yalikuwa yako katika hali mbaya.
Kwa upande wa sekta ya maji, halmashauri ya wilaya ya Ikungi imesambaza huduma hiyo katika maeneo mbalimbali yakiwemo shuleni, kwenye zahanati, vituo vya afya na makazi ya wananchi.
Kuna mradi ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais miezi michache iliyopita. Ni nini siri ya mafanikio ya mradi huu kuweza kuendelea? Ni kwamba wananchi walihusishwa tangia mwanzo kwenye mradi huu. Wataalamu wetu Ambao ni wasimamizi wakubwa wa miradi hii wamekuwa bega kwa bega pamoja na wananchi kutunza vyanzo vya maji katika miradi hii. Wananchi wamejiona pesa za serikali zilizowekwa hapa ni msaada kwao, lakini wana jukumu kubwa sasa pamoja na kamati za maji kutunza vyanzo vya maji pamoja na kutunza miradi kama hii ya maji ambayo ipo katika maeneo yao.
Kufuatia kupatikana kwa huduma hiyo, wananchi wa Ikungi wanatambua manufaa ya miradi ya maendeleo, kama anavyosimulia Bi Neema Gabriel na Bwana Bukta Selemani ambao ni wakazi wa Ulyampiti katika halmashauri hiyo.
Kwa kweli tunashukuru huu mradi uliokuja. Unaweza ukaacha mtoto nyumbani amelala, unakuja kuchota maji, unakuta bado amelala, unaendelea na kazi zingine.
Huu mradi hivi sasa una muda wa miezi 5 na tumefurahi sana kwa serikali ya awamu ya tano kuletea mradi kama huu. Tunashukuru sana sana sana. Kabla ya hapo tulikuwa tunateseka sana, tunafuata kule bwawani. Sasa hivi tunapata hapa hapa nyumbani, hatuendi safari, hatupigi safari.
Siku za nyuma tulikuwa tunahangaika sana, tunaenda huko bwawani ni mbali, tunaamka asubuhi, umebeba mtoto mgongoni, unaenda asubuhi kuchota maji, pengine utakuta yameisha, unasubiria hadi uyapate, kurudi nyumbani, jua ndio hivyo tena limetoka, unahangaika na shughuli zingine za asubuhi utakuwa umezikosa.
Sasa hivi maji ni safi na salama. Ya zamani ilikuwa tunachangia na ng'ombe.
Akielezea utekelezaji wa ahadi zake za kupeleka huduma muhimu karibu zaidi na wananchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa ziarani Masasi mkoani Mtwara alizindua kituo cha afya cha Mbonde kwa niaba ya vituo vya afya zaidi ya 350 vilivyojengwa nchini kote. Wakati wa uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais alikuwa na ujumbe huu.
Kama mnavyofahamu, tumeongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba kutoka shilingi bilioni 31 hadi shilingi bilioni 270 mwaka huu. Aidha, tumeajiri watumishi wa kanda mbalimbali wa afya wapatao 11,152 na pia tumejenga nyumba za watumishi takribani 306. Kazi tumeianza na mimi nina uhakika kwa kuungwa mkono na ndugu wa Tanzania tutafika salama. Kama hiyo haitoshi, tumeboresha na kuimarisha huduma za kibingwa kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili pamoja na hospitali za rufaa za Bugando, KCMC na Mbeya. Hivi sasa watu kutoka nchi jirani wanakuja nchini kupata matibabu ya magonjwa ya moyo, figo, kansa, mifupa, ubongo na kadhalika. Tumeianza safari ya maendeleo katika sekta ya afya. Nina matumaini makubwa, ndugu zangu wa Tanzania, tutafanikiwa.
Serikali imeweza kutupatia pesa bilioni 1 na milioni 300 kwenye kujenga miundombinu ya vituo viwili vya afya ambavyo tumevipata katika halmashauri yetu. Ni kituo cha Sepuka ambacho tulipata takribani milioni 400 na vile vile kituo cha Ihanja ambacho tulipata takribani milioni 500 za ujenzi wa kituo hiki. Kituo cha Ihanja kimekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa eneo lile, kwa sababu ni kituo cha kisasa kabisa ambacho serikali ilitupatia na pesa zile zilisimamiwa vizuri na ujenzi wa kituo kile umekuwa ni msaada. Kituo kile kinasaidia takribani kata tatu. Lakini umuhimu zaidi wa kituo kile ni kwamba wakina mama wajawazito na watoto wamepata sehemu ya kujifungulia na sehemu ambapo wakina mama wanasaidiwa kwa muda na kwa wakati. Kwa hiyo imesababisha au imereduce ule uwezo wa kina mama kutembea umbali mrefu wa kuweza kwenda kupata huduma ya afya.
Kaimu mganga mkuu mfawidhi wa kituo cha afya Ihanje, Asifiwe Goodluck, amesema kituo kilichojengwa ni cha kisasa na serikali tayari imeleta vifaa mbalimbali vya tiba kwa huduma za matibabu kwa wananchi.
Watumishi tunafurahia mazingira ni mazuri, tumeongezewa vifaa vya kutosha, tunafanya kazi sasa hivi bila changamoto yoyote. Maternity ambalo ni jengo la kina mama, tulikuwa hatuna kabisa hilo jengo.
Tulikuwa tunapata changamoto hapo awali, tulikuwa tunapokea mzazi mmoja, asipojifungua hiyo siku inakuwa shida kupokea mzazi mwingine. Lakini sasa hivi tunaweza kupokea hata wazazi 10. Wanakuwa wanajisubirishia wale wenye vidokezo vya hatari ambao tunaweza kuwahudumia hapa. Pia kuna jengo lingine ambalo ni la maabara. Mwanzo tulikuwa na ufinyu wa hilo jengo, tulikuwa hatuwezi kupima vipimo vingi, tulikuwa tunapima vile vipimo vya kawaida tu, lakini sasa hivi tunapima vipimo vikubwa. Tuna uwezo wa kupima full blood picture, tunapima typhoid, tunapima CD4 count, tumepokea vifaa kama x-ray pia ipo, ultrasound pia daktari hapa anafanya kwa wale watu wenye indication. Anakuwa anawasaidia, wanakuwa wasumbuki tena kwenda mjini kina mama, sana sana kina mama wajawazito walikuwa kama mtu una wasiwasi ana mapacha au mtoto amelala vibaya, inabidi tena umwandikie barua ya rufaa aende mjini, na kule mjini naye akwambia mimi sina hela, kwanza nimechoka, mimba imenichosha. Kwa hiyo daktari anakuwa anawasaidia. Kwa hiyo wameshukuru sana. Pia tumepokea mashine ya kufulia. Pia tumepokea pasi kwa ajili ya kupigia pasi mashuka ya wagonjwa. Baada ya makamu wa rais kufika, Mama Samia Suluhu, watu waliamini kwamba imekuwa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo wameanza kuja kwa wingi na tunaweza kuwamudu kwa sababu pia tumeongezewa watumishi. Vifaa, tiba na dawa zinafika kwa wakati na zipo za kutosha.
Joyce Geoffrey ambaye alikutwa kwenye wodi ya kina mama anaelezea juu ya huduma aliyopatiwa kituoni hapo hadi kufanikiwa kujifungua kwa usalama.
Nimekuja hapa usiku wa kuamkia jana. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimehudumiwa huduma nzuri, nilipokelewa vizuri mpaka nilipojifungua jana saa 9. Manesi wanatujali sisi ambao wajawazito, wanatuhudumia vizuri kabisa.
Kwa kweli mazingira ya hospitali yetu baada ya kupandishwa kuwa kituo cha afya kata yetu ya Yanja yameleta matumaini kwa wananchi.
Tumeletewa vitu vizuri, tunapata huduma, tunapata dawa nzuri, tumeletewa waganga wazuri, wanafanya kazi vizuri tu.
Vituo vya afya viwili tumepokea, lakini tumetengewa bajeti ya bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Huo ni upendo wa namna ya kipekee ambao Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa wananchi wa Ikungi. Nilikwenda eneo moja linaitwa Sepuka, wakasema wanasubiri kwa ajili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea kituo cha afya Sepuka. Miaka yote wamekaa pale, ni zaidi ya kilomita 30 kwenda mjini, lakini wanasema this time Mheshimiwa Rais amewaletea kituo cha afya, hawana namna nyingine ya kumshukuru.
Ikungi ni moja ya halmashauri ambazo zinanufaika kwa kuunganishwa na huduma ya mradi wa umeme vijijini REA, ambapo kwa sasa huduma hiyo inapatikana kwenye maeneo mbalimbali nchini. Katika halmashauri ya Ikungi, mradi huo upo katika awamu ya tatu ya utekelezaji, ambapo wananchi wengi hivi sasa wanafaidika na huduma hiyo.
Ikungi inazidi kupiga hatua kwa namna ya kipekee. Tumeweza kupata vijiji zaidi ya 105 katika mradi wa REA. Hii hamna namna nyingine ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunaendelea kumshukuru pia na waziri mwenye dhamana kwa kuwa wameendelea kuijali Ikungi, na ninaamini Ikungi yote kwa muda mfupi itakuwa ina umeme.
Tutakuwa na REA awamu ya tatu raundi ya pili, ambao vile vijiji na vitongoji vyote vilivyobaki tuna uhakika kwamba tutavitekeleza katika REA hii awamu ya tatu raundi ya pili. Lengo la serikali, lengo la TANESCO, lengo la Wizara ya Nishati ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote na vitongoji vyote vinapata umeme katika serikali hii ya awamu ya tano.
Baadhi ya wananchi wanaofaidika na nishati ya umeme katika kijiji cha Iguka, halmashauri ya Ikungi, ni pamoja na Jumanne Rashid ambaye ni fundi wa kuunganisha vyuma, Bi Fatuma Emmanuel ambaye ni mamalishe na Bwana Enoch Senge anayesaga nafaka mbalimbali.
Biashara yangu ya uchomeleaji wa vyuma hasa nilikuwa naifanyia mjini mbali, nikaona kwa kuwa huduma ya umeme ambayo umeshaingia hapa, nikaona bwana niifanyia kwa hapa hapa.
Mimi mfano ni mamalishe, tulikuwa tunafanya biashara mpaka usiku, saa ingine tunawasha mshumaa, saa ingine tunawasha taa za mafuta ya taa. Halafu mtoto akitoka shule kwa mfano anajisomea jioni, hapati usumbufu. Kwa hiyo tunafarijika sana na umeme tumeupokea tangia mwaka jana na mwaka huu bado wanaendelea tu kututengenezea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa uongozi huu wa awamu ya tano. Kwa kweli Rais ametujali mno.
Hatuna ukiwa tena.
Zamani nilikuwa natumiaga mashine hii hapa ya pawatila. Ulivyokuja umeme wa REA, nilikuja kuweka mashine yangu hii hapa ya umeme ya kukoboa na kusaga. Manufaa ya umeme ni mazuri, yanalipa kuliko hata hii pawatila yangu hii niliyokuja kuitoa.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za walimu kwa upande wa sekta ya elimu ni miongoni mwa miradi iliyotekelezwa na serikali katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Justice Kijazi anaelezea zaidi.
Mradi huu uko kwenye kata ya Ligwa, eneo lile ambapo mradi huu upo au jengo lile limejengwa, ambayo tunasema kwamba ni nyumba ambayo ni 6 in 1. 6 in 1 kwa maana gani? Ni kwamba nyumba ile ina uwezo wa kuchukua familia 6 za walimu kwa wakati mmoja. Imekuwa ni msaada mkubwa, na sio tu walimu waliofurahia, hata wananchi ambao wanazunguka wenye watoto wanaosoma katika shule ile ya Ligwa wameona mafanikio makubwa ya serikali kutupatia mradi ule. Mradi ule umesaidia sasa mpaka sasa hivi hata kuongeza ufaulu wa wanafunzi ambao wanasoma shule ile. Walimu sasa wanakaa eneo lile wakiwa comfortable kwenye mazingira mazuri, lakini vile vile wanapata muda mwingi wa kuingia darasani na kuwafundisha wanafunzi hata katika vipindi vya jioni. Kwa mradi ule kama halmashauri tunaishukuru serikali na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameliona kwa ajili ya kutatua tatizo kubwa la makazi ya walimu kwenye shule ile ya Ligwa.
Kaimu mkuu wa shule ya sekondari ya Ligwa Bwana Makarina Mahanga ameipongeza serikali awamu ya tano kwa kupeleka mradi wa ujenzi wa nyumba za walimu katika shule yao, kitendo ambacho kimesaidia kutatua changamoto ya makazi kwa walimu.
Serikali imetusaidia sana. Serikali imefanya jambo muhimu na jambo kubwa sana kwa kusaidia walimu hasa kwa shule zilizoko huku vijijini, kwani miradi hii mara nyingi tumekuwa tukizoea kuona walimu wanaokuwa mjini angalau wanakuwa na hali nzuri, wana makazi mazuri ya kuishi, lakini kwetu sisi tulioko vijijini kwa sasa tunaona ni neema, na tunaamini kwamba serikali hii itaendelea kuyafanya haya hata maeneo mengine. Nyumba hii imekamilika na imekuwa mkombozi mkubwa kwa walimu.
Melissa Prosper Joel na Wito Sadiki ambao ni walimu katika shule hiyo wanasimulia hali ilivyokuwa kabla na baada ya kuhamia kwenye nyumba mpya.
Nimeajiriwa mwaka 2017 mwezi wa 4, na nilipofika hapa shuleni Ligwa nilikuta kweli tatizo la makazi. Kwa upande wangu ilinisababishia nisiwe na utendaji wa kazi mzuri kwa sababu ilikuwa ni mbali nilipokuwa naishi na ni mtaani. Pia na nyumba zenyewe hazikuwa katika kiwango kizuri cha kuweza kuruhusu mazingira ya kuweza kufanyia kazi. Lakini baada ya hapo mwaka 2018 ndipo tukapokea huu mradi wa kujengewa nyumba za walimu. Kwa kweli mradi umetunufaisha. Mimi kwa upande wangu kweli naona umetatua tatizo tulilokuwa nalo au tatizo nililokuwa nalo la kutoka mbali. Na pia imesaidia upande wangu niweze kufanya kazi angalau kwa ufanisi mzuri.
Nilikuwa natumia takriban dakika 30 hadi dakika 40 kufika shuleni, kitu ambacho kilinipunguzia hata ufanisi wangu wa kazi. Lakini baada ya miaka mitatu mradi ulikuja wa ujenzi wa nyumba ya walimu ambao ni 6 in 1, ambao kwa sasa tunakaa walimu 6. Kwa sasa nafanya kazi kwa uhuru, kwani kutoka nyumbani hadi hapo ambapo nafanyia kazi ni ndani ya dakika moja nimeshafika, hata nikiwa natembea kwa mguu kwa mwendo wa pole kabisa.
Ukarabati wa shule ya msingi Darajani ni mradi mwingine katika sekta ya elimu uliotekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi.
Huu mradi umetusaidia kupunguza changamoto ya madarasa, kupunguza idadi ya wanafunzi waliokuwa wanachangia darasa moja, madarasa nani chumba kimoja cha darasa, madarasa mawili. Tumenufaika sana. Ufanisi wetu wa kazi umeongezeka kwa kiasi fulani.
Changamoto tulizokuwa tunazipata wakati tunasoma katika madarasa ya zamani ni kwamba tulipokuwa tunasoma kwa madarasa tulikuwa tunasoma madarasa mawili, ambapo walimu walikuwa wanaingia madarasa hapo hauwezi kumsikiliza mwalimu. Kwa mfano tulikuwa tunasoma darasa la 4 na la 7, Mwalimu akiingia darasa la 4 hautaweza kumsikiliza mwalimu wa darasa la 7, utakuwa unasikiliza mwalimu wa darasa la 4. Ndio maana wanafunzi walikuwa wanafeli mitihani. Pili, kelele zilikuwa zinazidi sana darasani, na tulivyokuja katika haya madarasa mapya tunasoma vizuri na hatuna changamoto nyingine.
Tangia nianze hapa, nimeanza darasa la kwanza hadi darasa la saba. Tangia tuanze kusoma hapa madarasa yalikuwa mawili, na sasa hivi serikali imeshasaidia tumepata madarasa tena mawili. Sasa hivi tunasoma kwa ustaarabu. Zamani tulikuwa tunasoma kule madarasa mawili, wengine wanageukia huku na wengine wanageukia huku.
Sekta nyingine ambayo serikali ya awamu ya tano inatilia mkazo ni miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Halmashauri ya wilaya ya Ikungi nayo inaendelea kutekeleza mradi wa barabara ambapo pamoja na kazi nyingine ni ujenzi wa daraja la Minyuge, kama anavyoelezea mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Justice Kijazi.
Ni ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ataboresha sekta ya miundombinu, na katika halmashauri yetu tunayo furaha ya kujivunia kwamba tumefanikiwa, tumepewa pesa kwa ajili ya ujenzi wa daraja lile, na wananchi wengi walikuwa wanakosa uwezo wa kwenda kufanya kazi za kujiongezea kipato kwa sababu ya adha waliokuwa wakiipata kwa ajili ya usafiri katika daraja lile. Lakini serikali imeliona hilo na imeweza kutupa mradi mkubwa wa niseme kwamba ni daraja kubwa ambalo limejengwa katika ustadi mzuri. Kwa vile vile ni washukuru TARURA ambao wamesimamia mradi ule mpaka umekwisha, na sasa hivi wananchi wameondoa adha ya kutembea au kutokufika kwenda kufanya shughuli zao za kibiashara kwa wakati.
Fundi mkuu na msanifu wa barabara wa halmashauri ya Ikungi Bwana Polycarp Nyasi Salu anaelezea hali ilivyokuwa katika eneo lililojengwa daraja hilo.
Barabara hii ya Minyuge Mtavira inaunganisha mji wa Mtamaa, Mtavira, na barabara itakapokamilika inafikia Mkenene ambapo ni mpakani mwa Tabora na Singida, ambapo barabara itakuwa inaunganisha Tabora na Singida. Mradi huu umesaidia sana katika vijiji vya wilaya Ikungi, hasa Mtavira kielekea na Mkenene, kwa maana mto huu ulikuwa mto mkubwa sana ambao umeshawahi kuchukua magari kama 4 na mifugo imechukuliwa na mto pamoja na wananchi. Kwa hiyo wananchi walipata shida sana, na ni mradi mmojawapo katika miradi mikubwa ya wilaya ambayo imegharimu hela nyingi katika vipindi vya kuanzia 2015 hadi 2019. Ndio mradi mkubwa ambao umegharimu fedha nyingi kupitia fedha za Road Fund.
Wananchi nao hawakusita kuelezea hisia zao baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja la Minyuge, kama ambavyo Bwana Hamisi Ramadhani mwendesha bodaboda na Bi Anastasia Shabani wakazi wa kata ya Minyuge wanavyosimulia.
Nashukuru kwa hili daraja kwa sababu kipindi kimoja tulikuwa tunateseka sana. Taratibu wa kupita hapa ilikuwa mgumu, masika maji yalikuwa mengi, tunahangaika, lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana, daraja letu limeshatengenezwa na rais wetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nashukuru sana. Sasa hivi bodaboda sisi tunafanya kazi vizuri, mambo yamekuwa rahisi.
Watoto walikuwa wanaenda shuleni wanateseka. Ikifika masika hawaendi shuleni, wakienda mara nyingine wanalala Minyuge, lakini tunashukuru sasa hivi watoto wetu wanapita vizuri, wanakuja shuleni wanarudi, hamna matatizo. Hili daraja lina shughuli kubwa sana, watu wanapita hawahangaiki, wanaenda magari yanapita makubwa yanaenda kutoa bidhaa hawahangaiki. Mara nyingine walikuwa magari yanalala siku ngapi hapa, lakini sasa hivi watu wanatoa bidhaa usiku wala hawahangaiki kwanza.
Yaani mimi nashukuru sana kupata daraja hili. Yaani miaka mingine tulikuwa tunateseka. Kiwa mgonjwa yani tunasumbuka, mto yani ikijaa yani ndio ilikuwa tunasumbuka. Sasa hivi hatuna usumbufu tena. Yaani tunashukuru sana kwa daraja lililokamilishwa hapa. Yaani tunapita bila wasiwasi, hata masika. Hata mto umejaa tunapita tu juu. Ilikuwa magharibi tena kwanza, mara ya kwanza hii barabara. Yaani ilikuwa Yaani ilikuwa hatari sana, magari yamesombwa pale, magari ilikuwa kona kwanza pale, napinduka gari, watu wamekufa, magari yamesombwa akachimbikwa humo mtoni, yaani ilikuwa shida sana. Sababu sasa hivi ndio tunashukuru ilipobadilishwa kuja huku mashariki na daraja likatengenezwa, sisi tunashukuru sana.
Matukio ya hapa yaliyoonekana juu ya huu mto, kwa kweli tulikuwa tunapitia kule magharibi, magari yalisombwa na maji kama magari 4 hivi. Kulikuwa na tabu hiyo, na sasa tunafurahia kwa maana tumepata unafuu mkubwa sana juu ya kijiji chetu Minyura. Sisi hapa tunashughulika na kilimo cha chakula, alafu na alizeti pia tunashughulikia kulima alizeti, na magari yameanza kupita bila shida kwa ajili ya hili daraja.
Miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri mbalimbali nchini imekuwa na mafanikio makubwa. Hivi sasa wananchi wana uhakika wa kupata huduma zote za msingi karibu zaidi na mahali wanapoishi. Aidha, miradi hiyo imekuwa chachu ya maendeleo ya watu binafsi na taifa kwa ujumla. Wananchi wanaipongeza serikali awamu ya tano kwa kutekeleza ahadi zake na kuhakikisha kuwa rasilimali zilizopo zinawanufaisha wananchi, hususan wenye kipato cha chini mijini na vijijini.
Wananchi wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Joseph Magufuli kutupatia pesa hizi nyingi ambazo tumezipeleka katika miradi ya maendeleo, na wananchi wanaona kweli kwamba spidi ya maendeleo katika miradi hii ni kubwa. Kama halmashauri tutasimamia sasa pesa hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwenye halmashauri zetu ili matokeo chanya ambayo Mheshimiwa Rais anayetegemea yaweze kuonekana ili kuweza kuleta maendeleo zaidi kwa wananchi na kuwaondoa wananchi wetu katika lindi kubwa la umaskini.
Tunatekeleza 2019.